Habari yako kaka?
Ah, salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatuonani.
Ah, tupo tu, tunajua tena ligi ishaisha, tunaangalia mambo mengine kujipanga panga.
Mm.
Unajua msimu unakuja jezi zetu inakuwa 45,000, lazima tutafute hela maana jezi tatu lazima zote ziendane.
Ndio. Mapema kabisa.
Mapema kuanza Mwenyezi Mungu.
Mapema kabisa siku ya leo, thank you ya Pa Omar Jobe, mshambuliaji aliyeingia katika dirisha dogo la usajili. Leo hii ameagwa rasmi ndani ya kikosi cha Simba. Kama mwana Simba, thank you hii umeipokeaje?
Kama mwana Simba, unajua kuna tofauti ya mchezaji na sisi wapenzi. Maana sio wapenzi wa Simba mpaka tutakufa, sisi tutakuwa wapenzi. Mchezaji atakuja na atafanyaje? Ataondoka. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichotupatia. Maana Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye alifunga goli kwenye uwanja ambao kuna ndugu zetu waliukimbia. Pale Tabora pale. Alitia kamba moja nzuri ya eda tu ya kichwa, ujasiri wake. Alikutana na golikipa ambaye alikuwa anaongoza kwa clean sheet 7 katika goli 4 na alitia moja. Tunamshukuru tu kwa mchango wake alichotugaia na akaondoka, basi atakuwa na nembo tu ya Simba. Sisi tunashukuru, ndio mpira jinsi ulivyo.
Ndio. Mpira ndivyo ulivyo, bado tulikuwa tunaendelea katika dirisha kubwa la usajili. Ungetamani thank you ziendelee katika kikosi cha Simba?
Yaani kwa maana timu pale ilipo ishabalansiwa tayari. Sasa naona kama thank you zilizobakia zimeisha naona. Kwa thank you tayari zimeisha. Kwa sababu pale ukiangalia kwa hesabu haraka haraka kama jana wametuambia Onana tayari kishaingia mjini hapa tunalala naye, naye pia yuko Tanzania kama sisi tunavyokuwa Tanzania. Kesho anaondoka, maana Onana ni mchezaji wa 12. Pale ndo tayari tushamaliza.
Ameua.
Pale tushaua na watoto wa kumwaga tu wa Tanzania. Yaani hata Simba leo ushangae tukacheza wazawa na maforena na kikachafuliwa vile vile.
Abdalla Mvimba unatamba.
Hamna, unajua Simba ndo mfalme wa kila kitu kwenye maisha. Hauwezi ukatoka kwenye tatu ukavunja nne. Hiyo haiwezi ikatokea hata siku moja. Ile nne itabakia pale pale. Sisi tunarudi.
Ndio.
Maana yake kipindi kile wakati tunatafuta nne, kuna eji fulani tulileta. Ndio maana sasa hivi muona tunatafuta tena nne, ile eji imerudi tena. Sasa unafikiri kuna nini? Na pale kuna 30 na ngapi, 30 na ngapi zote tushazifagia. Yaani maana yake tunaanza upya.
Kamati ya usajili ya Simba msimu huu imefanya ubaya.
Hakuna ubaya kwa sababu uzuri ile timu ilikuwa na mfalme Ankal Juma Mgunda. Yule ndo technical director wa timu. Nadhani ligi ilivyoisha yule ndo kila kitu aliweka kwenye kamati ya usajili. Tunahitaji hivi kwa sababu cha kwanza Simba tulikuwa tunahitaji winga asilia. Nadhani wamekuja winga asilia. Tulikuwa tunahitaji steka. Steka tumempata Fred, kaondoka steka mwingine John Raphael Bocco, kapteni wetu, kaongezwa Mkwala yuko pale na pia ni steka. Yaani ukija kwa winga pembeni Simba tokea aondoke Tadeo Lwanga akaondoka na Fraga, Simba alikuwa tuna ile namba 6. Wanaokuja wote ni ujanja ujanja tu. Unajua unaposema namba 6 kuna ile asilia. Kama alivyoondoka kapteni wetu Selemani Matola. Matola alivyoondoka Simba, Simba alihangaika kweli kutafuta namba 6. Sasa ndo kama alivyoondoka Tadeo Lwanga na wale kwa namba 6 asilia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumempata yule na Nigeria, basi shughuli itakuwa tamu tu. Alafu kujiimisha juu yake kidogo anakaa Abel Fernandez wenyewe wanamuita Debora. Washajisahau kama nao alikuwa na mtu anaitwa Joyce. Yule anakaa pale juu tunakula burudani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu wachezaji wetu wawe kwenye utimamu wa mwili mzuri, wale waepukana na yale majicho ya husda husda yale. Basi mambo tunakula burudani vizuri. Sababu unajua uzuri wa Simba tuna mfumo wetu wa mpira. Yaani hata wachezaji wamesajiliwa kutokana na mfumo wetu wa mpira. Sasa pale sisi tunakula burudani.
Ndio. Kikosi kipo Misri, taarifa ni nyingi.
Taifa ni nyingi, tuna jana wenyewe wamecheza white and red. Wenyewe kwa wenyewe. Tunashukuru wiki ya kwanza imepita, timu iko vizuri, alafu na ule mwalimu ule, ile ilikuwa ni top scorer ligi ya South Africa. Yaani na uhakika sasa hivi goli zitakuwa nyingi kweli yani. Na mabeki wa timu pinzani wanachezea sana ule udevu wa Fred. Wanauchezea sana udevu ule.
Kweli hatari.
Sababu pale mwalimu wake ashakuwa steka. Sasa pale shughuli ndio itakuwa ipo pale.
Kwa Simba hii unaona amna wapinzani watakufa ngapi?
Cha muhimu si pointi 3 tu. Kila nafsi sasa tunao. Wakifa moja, si muhimu, tunataka pointi 3 tu. Tunataka pointi 3 na ubingwa lazima tuchukue.
Kitu kingine kinakupa jeuri kwamba Simba anaenda kutetea ama kupigania ubingwa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa. Ukitazama watani zako Young Africans wa moto kwelikweli, wanaendelea kufanyia maboresho ndani ya kikosi chao na wanakwambia watachukua tena.
Unajua kawaida ukishaona mimba unajua kinachofuata mtoto. Sababu pale mimba tunaiona. Sisi tunaanza kununua nguo, tubaki tunajua mtoto anakuja tu. Tunaweka pampers zetu ndani nini? Maana ile tayari ishakuwa mimba. Kama wale wanasema watachukua, tutaonana humo humo. Maana ukiangalia hata sasa hivi tu, hata zile mifungo yao yale yashaisha. Yaani yashaisha kabisa. Sasa hivi sisi tuna watu tunafanya mambo ya kimafia. Ndio maana hata ukiangalia yule kiongozi wao anapiga piga makelele, sasa hivi yeye yuko busy tu na anafanya kazi za utalii, kutembeza watalii mbugani huko. Mara kachukua kina ZH, mara kina nani. Kishajua mjini kuna watu wameingia. Na sisi tulikuwa tunataka kitu kile. Kwa sababu unajua sisi wengine tulikuwa tunapoteza muda kutembea usiku na manane na Simba, tunatembea njiani kwenda na timu yetu. Ila tunashukuru tumepata watu ambao tunawaona, yani watu ambao wapambanaji.
Ndio.
Hata Simba ile ilitoka tungepata watu wa kupambana, sababu mpira nje na ndani. Yaani ukiwa na nje watu ambao wanapambana vizuri, nyeupe tu.
Magoli yamerejea ndani ya Simba hivi sasa. Faraja inaonekana kwa wana Simba wamefurahia sana.
Ndio hicho. Unajua yule mtu wa Tarime moja yule. Ukisema Tarime maana watu wakali. Sisi magoli yakiwepo pale wenyewe tumekula. Hicho ndio tunachokitaka. Yaani sisi tunataka furaha tu. Hatutaki chengine. Tunahitaji ni furaha.
Ligi haijaanza lakini mna furaha, mnatamba kweli kweli.
Kwa sababu unajua mpira mfumo tunaangalia kila kitu yani. Ukiangalia namba 2 pale sio 3, ukiangalia namba 3 Shabalala sasa hivi chapata mtu. Maana Shabalala kwa anacheza mpaka mechi za kirafiki. Lakini sasa hivi pale kaikiwa mtu na wewe mtu wenyewe panga pangua timu ya taifa tena huko Afrika Magharibi. Ushaelewa? Ukiangalia striker pale tunazo. Ukitaka watoto wa underage ile chini chini tunao. Ukitaka majina kama wako na Joyce na sisi tumeleta Debora pia tunaye. Lakini mbele unaongeza Fernandez. Yaani Fernandez maana ni fundi wa mpira.
Mnatamba Mvimba.
Ndio kaida yetu, sisi ndio wenye mji.
Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 16 mwezi wa 8.
Hiyo tarehe 16 bado hajatangaza, maana TFF yetu bado ratiba wamelalia nazo nyumbani kwao. Maana unajua ligi yetu ya Tanzania imeisha kabla hata kuna baadhi ya ligi haijaisha, lakini ratiba zao zishatoka. Naona wenzetu wako busy tu kuangalia ile siku ya tukicheza Simba na Yanga kiingilio dakika 30,000 au 20,000, ndio hicho wanachoangalia. Lakini angalia ratiba zetu, ratiba zote zishatoka. Kwa sababu ukitaka kusema oh yasije kajichanganya na mashindano ya Afrika, wale washatoa kafu. Tunajua sisi Simba bado tuna relax. Sisi tuko raundi ya pili. Tunajua wachekechea Nasari hao tayari ratiba yao ishatoa na washajua kutoka hapa atakutana nani, wakitoka hapa atakutana nani. Sisi Simba tuna relax. Wala wakishakutana kutana huko wakija huko sasa lazima kuja kumalizia mtu wetu, tunaingia zetu kwenye, sababu Simba si akili yetu tunaanza cha kwanza tu kwenye robo finali. Hiyo ndio akili yetu ya Simba.
Ya kwanza.
Ya kwanza, hata mwalimu akija pale lazima anaambiwa kabisa kama hii timu hajaenda robo finali, wewe mkataba wako umeuvunja. Ni kitu chenye uhakika, hatubahatishi.
Lakini ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba wanalitaka kombe la shirikisho safari hii.
Unajua ule mpira, unajua tofautisha mpira na disco, kila mtu acheze. Sasa mpira unakuwa na matokeo yake. Sasa mtu anaposema sijui anataka lile kombe, sasa sijui anataka lile kombe aina gani? Labda anataka kombe la harusi. Maana kombe la harusi ukiona jamvi limetandikwa mnakaa chini pale, basi bibi harusi ukishamwona ndani umempiga busu, ikija mnakaa mnakula. Na sasa hivi kombe hilo lenyewe pia hakuna. Unapewa mkeo unaondoka vile vile. Sasa unajua mpira ni kujipanga malengo.
Kwa maana hiyo Mvimba huioni Simba ikirejesha kombe nyumbani
Kurejesha kombe gani unasema wewe?
la Afrika, kombe la shirikisho?
Kombe la shirikisho. Kila kitu kujipanga tu, sababu sasa hivi kule tuna wakubwa wenzetu wamekuja, tofautisha na ile. Tofautisha na ile, sasa hivi kuna wakubwa wenzetu. Cha muhimu ukiwa na uongozi mzuri, umejipanga nje nje ndani, ukiwa na timu nzuri, lazima kila kitu kinakaa sawa. Cha muhimu kwanza tunajipanga. Ndio maana timu imeenda kule, hapo tunachokiongea tunakifikiria cha kwanza. Mimi sifikiri kwanza si kutaka kombe la shirikisho. Mimi cha kwanza ile ya mimi nafikiria fiesta tu ya nchi. Ndio nafikiria mimi.
Simba Day.
Sio ndio ninachokifikiria kwenye akili yangu. Ni Simba Day. Yaani pale ndo tunaanza pale. Alafu na malengo ya timu, ile timu wakishaitwa mchezaji mmoja mmoja wako katikati ya uwanja pale. Pale ndo Msemaji wetu ndo anashika maiki sasa, malengo anasema pale, wana Simba, malengo yetu ni haya. Sisi hatujaweka malengo. Je, kama akisema siku ya Simba Day, malengo tucheze mechi moja tusishiriki tena.
Ah, Simba.
Yote yanatokea. Je, kama kuna corona hatacheza?
Kwa malengo yenu mnaenda kutangaza siku ya Simba Day.
Ndio mambo yote yanakaa salani. Hauwezi kukaa kicholoni ukasema malengo yangu haya. Wewe umeenda kufanya mazoezi Coco Beach pale unasema malengo yetu haya. Pale pale uwanja lishajaa lile.
Mm.
Lishajaa siku mbili tiketi zimeisha. Yaani sasa sisi tuko busy kuhamasishana tu tuende kama kawaida yetu.
Ndio.